Naitwa Setbert Jonas Haramba, ni kaimu mkurugenzi wa mafunzo na maendeleo ya taaluma. Napenda kutoa ufafanuzi na mwongozo kwenye eneo la mafunzo ya kujiendeleza maarufu kama CPD katika kipindi hiki cha kuhuisha leseni za kutoa huduma ya uuguzi na ukunga hapa nchini. Baada ya kufungua dirisha la kuhuisha leseni tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2025 na baada ya kupokea maombi ya wataaluma kuhuisha leseni zao na baada ya kupokea maoni kwa changamoto ambazo wataalamu na wataaluma wamekuwa wakizipitia, napenda kutoa ufafanuzi na mwongozo wa idadi ya CPD na idadi ya pointi za mafunzo ya kujiendeleza kwa wauguzi na wakunga ambao wanahitaji kuhuisha leseni zao. Tulitoa mwongozo ambao ipo kisheria na upo kwa mujibu wa mwongozo wa mgawanyiko wa pointi za CPD katika maeneo mbalimbali. Hivyo basi, baada ya maoni na changamoto, tunapenda kutoa mwongozo ufuatao kwamba wataaluma wote CPD pointi zote ambazo zinatoa katika maeneo yao ya kufanya kazi kwa maana ya nani accredited CPD pamoja na mafunzo ambayo yanaithibati kwa maana ya accredited CPD yote ambayo yanatolewa katika maeneo ya kazi ya kila siku, CPD zote hizo, pointi zote hizo zitakubaliwa na Baraza la Uuguzi na Ukunga, kwa maana kwamba yule ambaye ana pointi kutoka kwenye mafunzo ya kila siku eneo la kazi, informal au nani accredited CPD, lakini pia pointi ambazo amezipata katika kushiriki katika makongamano, washa, mikutano, kazi za kitaaluma, lakini pia mafunzo ya kila siku katika eneo lake, eneo lenu la kazi, mafunzo, pointi zote hizo zitapokelewa na zinakubalika na Baraza la Uuguzi na Ukunga. Lakini pia yule ambaye ameshiriki mafunzo ambayo imepewa ithibati na Baraza la Uuguzi na Ukunga kwa maana ya accredited CPD, zote zinakubalika na Baraza la Uuguzi na Ukunga. Hivyo basi, mtaaluma yote ambaye ana pointi ambazo hazipungui 60 kutoka kwenye mafunzo hayo ya eneo la kazi pamoja na yale ambayo amepata ithibati, anaruhusiwa kuisha leseni yake. Aidha, kwa mtaaluma ambaye atakuwa na mchanganyiko wa mafunzo ya kujiendeleza kupitia mtandao kwa maana ya online CPD, basi pointi hizo zisipungue 12, kwa maana kwamba mtaaluma kama atakaye kuwa na mchanganyiko wa pointi, kama atapata pointi zaidi ya 12, basi baraza itatambua pointi 12 ambazo atakuwa amezipata kupitia online CPD. Kwa maana kwamba tunasisitiza kwa wataalamu kwamba pointi zaidi ya 48 zipatikane kupitia njia za informal nani accredited CPD pamoja na zile ambazo zina ithibati, lakini anaweza akapata 12 kutoka online CPD. Kwa maana kama hiyo, mtaalamu anaruhusiwa kuhuisha leseni bila kuwa na online CPD ikiwa tu ana pointi 60 na kuendelea za mafunzo ambayo aliyapata kwenye eneo lake la kazi au kwa kushiriki kwenye vikao vya kitaaluma, seminars pamoja na warsha mbalimbali za kitaaluma. Lakini kwa yule ambaye atapenda kuwa na CPD nyingine za online, basi baraza itazitambua pointi ambazo ni 12 tu pamoja na zile nyingine ambazo zitakuwa ni 48. Aidha, baraza napenda kutoa angalizo kwa wale wataalamu ambao wanatumia CPD point za online za wengine kuedit na kuweka point hizo kuacha mara moja, kwa sababu katika uhakiki wetu tumegundua kwamba kuna udanganyifu mkubwa kwa watumiaji ambao wanatumia online CPD. Wengi wamekuwa wakichukua CPD za wenzao na kubadilisha au kuhariri Majina yao, namba zao za leseni na pointi ambazo wanazipata. Lakini pia wengine wamekuwa wakitumia pointi za wenzao kuja kuisha leseni zao. Kwa hiyo tunatoa tahadhari kwamba lengo la CPD ni kwa ajili ya mtaaluma kuongeza umahiri, kujiongezea ujuzi na ubora wa kutoa huduma ya uuguzi na ukunga na si vinginevyo. Hivyo tunawaomba wataaluma kujifunza, kuhudhuria vikao, kuhudhuria mafunzo ya aina mbalimbali ili waweze kuongeza kiwango cha utoaji huduma za uuguzi na ukunga. Asanteni sana.